Yes, ukiangalia mwaka 2020 tangu uingie, tukio kubwa kwenye upande wa burudani ni uzinduzi wa album ya Harmonize juzi.
Mm.
Unajua kama nchi ilisimama hivi, kila mtu alifika pale kwa ambaye alialikwa. Lakini kuna kitu kimoja mimi nilikuwa nikikichunguza sijakielewa vizuri kuhusiana na Chila. Sikumuona, lakini pia sikuona picha ambazo zilinionyesha Chila alikuwa wapi katika lile tukio.
Mm.
Labda Harmonize unaweza ukanisaidia, Chila alikuwepo siku zile?
Hey, alikuwepo mpaka red carpet na kila kitu. Na alikuwa backstage kwa na mimi.
Oh yeah.
Na Chill ni mtu ambaye amefanya matukio ya kimuziki mengi sana. Mimi nakuwa proud sana akiwa around, na mimi kuna vitu vingi ambavyo sivijui najifunza kupitia yeye. So yeah, mimi namchukulia Chila kama mwalimu. Namchukulia Chila kama kiranja kwa sababu siwezi nikajua vitu vyote.
Yeah.
Hongera, lakini ulifanya show nzuri sana, nimeona watu wengi wakiwa wameisifia.
Oh yeah.
Nashukuru sana Brother Dula, thanks for coming.
Yeah.
Thanks for show up for your young brother.
Oh yeah. Yeah, oh yeah.
I
Yeah, of course, yeah.
Yes.
really appreciate that.
Mi sikuitazama sana kwenye ukubwa wa namna ya shughuli yenyewe ilivyofanyika, performance na mambo mengine, sababu najua lazima iwe vile kwa sababu ndo shughuli yako wewe unaifanya. Lakini kurelease album wakati pana story nyingi za biashara ya album imekufa, haiuzi na nini, hizi bila shaka unazijua hizi habari. Watu wanazungumza sana kwamba album sasa hivi miusho. Imekuwaje wewe umeamua kuirelease?
Nadhani ni mtazamo tu. Album sio miisho kwa sababu naweza nikasema sio album haiuzi, ila mtiririko au mazoea ambayo tulizoea kuuza album sasa hivi haifanyiki hivyo.
Mm.
Kwa sababu tulizoea album inapeleka, mimi sikuwepo kipindi hicho, sitaki kusema uongo, lakini kwa story ambazo nimezisikia, mimi wakati huo nilikuwa ni shabiki tu, nipo kijijini huko, sio hata nikatofika Dar es Salaam lini.
Mm. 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 Kwamba album zinaenda kwa mamu pale, mnapiga kopi zinasambazwa mikoani nini.
Nenda kwa mam,
Mm.
Kwa ile biashara ya hivyo imekufa. Lakini sasa hivi watu wanauza kwenye digital platforms kwa sababu
Yeah.
Mm.
labda mimi nilikuwa nazungumza na Mr Eazi mwaka jana, akaniambia mwaka juzi mimi nimekusanya, nimetoa albamu yangu ya Lagos to London, amekusanya dola 500,000
Kwenye digital
Kupitia platform, okay,
digital platforms.
platforms hizo.
digital platform, yes.
Akaniambia sasa ukipiga tu mahesabu, okay, tufanye mimi nimeinvest money kwenye promotion nini, nimepata dola 500,000 na kupa collaborations nyingi.
Mm.
Ukitoa albamu yako ukipromote umekosa kabisa, unaweza kupata shilingi ngapi? Huwezi kupata hata 300,000 dola.
Mm.
So you can make it.
Inawezekana.
So unaona kabisa watu wanatengeneza hela.
Lakini unaamini sana kwenye upande wa digital platform, sababu pia naona hata njia yako ya kwanza umeintroduce jana ni tofauti. Yaani unaamini upande huo?
Naamini sana na lazima tujitahidi kwenda na dunia inavyotaka au system ilivyo.
Mm. Mm.
Lakini pia usisahau ile system yako ya zamani. So naamini kabisa kwamba unaweza kuuza kupitia digital platforms.
Mm.
Ndio maana ngoma imetoka kabla kwanza album haijawa official, nimeweka watu ku pre-order katika digital platforms zote, sio iTunes, Spotify, Audiomack, sio Deezer, Pandora, Boomplay, watu wame pre-order.
Mm.
Yaani kwamba bwana hii ikitoka mimi nanunua moja kwa moja.
Yeah.
Ushaelewa.
Kuna kitu kimoja na
Baada ya hapo lakini nilivyotoa nikaja na system ambazo zile ambazo tumezoea, copy, kuna copy ya CD, kuna copy ya flash pia.
Yeah.
So tupo katika mazungumzo ya mwisho kabisa, ikiwezekana mchana leo na ndugu zetu wa TRA, mamlaka ya mapato. CD pamoja na flash zitatoka, lakini lazima ziwe na sticker ya TRA ili kuchangia uchumi wa taifa pia.
TRA, of course, yeah. Mm.
Yeah.
Kuna kitu kimoja najaribu kukiangalia alafu na kuangalia Harmonize najiuliza maswali mengi sana. Unajua tukija kwenye swala ya biashara ya album, kila mtu analitafsiri ambavyo anavyolitazama yeye.
Kabisa.
Na wewe umelizungumza jinsi ambavyo wewe unavyoliona. Lakini kwa kuondoa hofu watu ambao wapo nyumbani lakini wana hofu, unajua Joh Makini hana album ujue. Siongei kwamba na offense, lakini Joh Makini hana album. Unawaambia nini? Strategy gani ambayo unaiona maybe ikitumiwa na watu wengine hili soko linaweza likawa jepesi kama unavyosema wewe?
Kiukweli nisingependa kuzungumza kuhusu my brother Joh Makini kwa sababu mimi nimeingia katika sanaa miaka kadhaa tu.
Strategy ya uuzaji wa album.
So labda tu ni direct ili kwa mtu mwingine au watu wengine. Kwa sababu ujue unakwambia ogopa vitu viwili. Ogopa risasi ikitoka irudi, lakini pia kauli.
Yeah, of course.
Kauli yako ikitoka irudi.
Ukiongea tuongea tuna nukuu. Nukuu zitakuwa nyingi
Kauli ikitoka itoka.
Alisema.
sana.
Kwa hiyo mimi ningependa tu ni address tu kwa mtu yeyote, faida kwa mtu yeyote kwa uelewa wangu mdogo ambao nahisi kwa namna moja au nyingine, nina album tena sasa hivi naweza nikasema unaweza kutengeneza hela nyingi kuliko hata zamani.
Noma.
Oh yeah.
Yes, kwa sababu sasa hivi kuna digital platforms nyingi sana, alafu watu wanaishi kisasa.
Yeah.
Yaani imefika wakati kwa mfano let's say nchi kama London, hamna mambo ya kutumiana nyimbo WhatsApp. Si nitumie ngoma WhatsApp, hapana, mtu anaingia Spotify ana stream. Kwa hiyo unavyo stream Spotify, kila ukistream ngoma moja unaingiza pa dola 1. Kwa hiyo ukistream watu 10, dola 10 tayari hiyo. Wakistream watu 100, dola 100 tayari hiyo.
Yeah.
Yaani watu 1000 Ondoka dola buku hiyo.
Dola 1000.
Watu 10,000, dola 10,000 hiyo unaondoka tena. Watu 100,000 dola 100,000. Kwa imagine tu kama mimi nina followers milioni 5, nakosaje watu kustream watu 200,000?
Watu 200,000 tu. Dola 200,000.
Haiwezekani, yani lazima. Kwa ina maana ukiuza dola 200,000, hamna mtu ambaye unaweza kaniambia aliuza album zamani akapata milioni 500.
Hamna.
Milioni.
Hamna.
Sijui, lakini kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba sasa hivi kuna faida.
Na
Kwa nadhani kikubwa sisi wenyewe tushaamua kutengeneza platforms nyingine ambayo kwa kalima tu za Mwenyezi Mungu, ukiacha radio na TV ambazo zinatufikishia ujumbe kwa wananchi, lakini kuna platforms nyingine zimekuja automatically ambazo ni social medias ambazo zikiwepo hizo digital platforms. Na maana hiyo ni platform nyingine ambayo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tu imekuja. Nadhani ni wakati sahihi kama msanii una make album au single kuhakikisha kuwa unatengeneza misingi mizuri au unatengeneza miundombinu mizuri kuuza album yako katika digital platforms, lakini pia usisahau kwenye copy ya CD pamoja na flash, kwa sababu kuna ndugu zangu na mimi ambao ndio wateja wetu wakubwa ambao wanakuja katika show zetu, wako Mbagala huko.
Kariakoo pale.
I mean.
Ukimwambia ingie Spotify anakuona huyu anazungumza nini? Kwa lazima uhakikisha kuwa una copy na mfikia na kabisa hii ngoma ya mwanetu atanua, lakini hakikisha pia unaweka misingi mizuri ambayo inachangia uchumi wa nchi pia.
Oh yeah.
Turudi kwenye kitu kimoja Abdallah.
Okay.
Nimepata taarifa kuhusiana na uwepo wa baadhi ya artist pale Konde Gang. Unajua kuna baadhi ni washikaji lakini hawajaniambia wao, nimesikia kupitia watu, kwa sababu upo hapa Harmonize na management, baadhi ya watu wapo, unaweza ukaliweka sawa hili. Country Boy nasikia yupo pale kama artist ambao umemsign official.
Sio kweli. Konde Music Worldwide bado haijaanza kusaini wasanii, lakini tupo katika process za mwisho kwa sababu watu hawatusupport. Watu hawatusupport. Na okay, mimi sasa nikasema kwamba nataka nisaini wasanii, lakini nataka kupitia mimi, kama mimi nasapotiwa, watu wananisupport, kwa nini nisiwape platform watu wengine pia? Kwa nini siwe selfish?
Na kwa maana yake pale hamna msanii ambaye Kuna wakati tulisikia stories za yule kijana nani yule wa BSS, nani anaitwa yule?
Hamna msanii ambaye yuko.
Juma?
Hamisi.
Yule
Juma?
Hamisi.
Kasimu au nani?
Hamisi.
Hamisi, yes.
Ah, Hamisi.
Kuna wakati nilisikia stories za Hamisi na juzi kati nilimuona pia akilalama kuhusu kwamba kama alipewa ahadi hivi ya kuletwa Konde Gang lakini haikuwa hivyo.
Yeah, of course, yeah.
Mmezungumza haya ndo nimekumbuka. Hii imekuwaje hii?
Kama nilivyosema kwamba Konde Music Worldwide itafanya kazi kwa utaratibu mwingine kabisa. Sio kumsaini msanii. Yani let's say kwamba bwana mimi nina record label na wasanii wangu, sio kitu kibaya, you can do that kwa sababu music ni business, unaweza kuinvest kwa wasanii, lakini what I see at the meantime itafika huko labda baadaye.
Kwani yule kijana ulizungumza naye wewe personally?
Ndio nakuja kwenye point.
Ah.
At the meantime, mimi ninachokiona ni kwamba sipo tayari kuinvest kwa sababu vitu ambavyo vinataka investment hela nyingi sana.
Mm. Mm.
Umeona bwana, kumsimamia msanii, umshutie ma video, so inataka pia investment. Kwa hiyo at the meantime, nitakachokifanya ni kuona tu kwamba okay, kwa uwezo wangu ambao mdogo niko nao naweza kumsaidia mtu kutoka hapa kwenda ngazi nyingine.
Mm. Mm.
So hata kuja swala la huyo brother Hamisi, mimi naona kabisa dogo ana kipaji, lakini pia ukiangalia kuna wanasemaga damu nzito kuliko maji, ametokea Mtwara pia.
Mm. Mm. Mm.
So nilikuwa natamani kumsaidia, sio kumsaini kwamba okay nakusign sasa sio nini official, lakini nilikuwa natamani kumsaidia mtu.
Official yani mchongo yani.
Kuna mawazo kwa bwana, mimi nilitoka mwenzako niliimba hivi hivi na hivi na hivi, au bwana sina kwambia bwana, kama una kiasi fulani mimi nitakushutia video nitakuongezea. Lakini kumbe wakati na announce vile alikuwa yupo chini ya watu, bado yuko katika program. So nikapigiwa simu nikamwambia bwana, huyu ni msanii wetu bwana, usiingilie hivi.
Tulia.
Kwa ikabidi niombe msamaha, bwana samahani bwana, mimi sikujua.
Jamaa samanini sana Madam Rita.
Oh.
Mimi nimesema na wewe mimi pia nimesema Harmonize vipi bana?
Kwa ikabidi bwana niombe samahani bwana, nikaacha. Sasa nadhani si yeye hakulielewa hilo behind.
Au hakumuelewesha.
Ina maana kwamba hata hakumuelewesha.
Au hawako, of course hao hawakumuelewesha.
So nikakutana na ile clip video analalamika, nikasema maskini ya Mungu sio kijua ni mimi nilikuwa na moyo wa kukusaidia bro.
Mm. Mm.
Nilikuwa natamani nimwambie bwana, mbona mimi nataka nikusaidie, nikazuia, lakini nikaona si nikawachonganisha watu, huwezi jua wanafanya kazi vipi.
Mm. Kweli.
So let's just leave it.
Turudi katika upande wa vitu ambavyo Harmonize amewekeza. Unajua Zoom Production mwanzoni kabisa watu wote tulikuwa tunaamini ni ya Harmonize, na kuna jamaa alinipa bana yule jamaa ile story yake ile ningemrekodi nikaiplay leo. Aliniambia bwana Harmonize unajua alikuwa anawasanua washikaji zake, ananiambia jamani hizi pesa tunazotoa South Africa hizi bure kabisa. Then baada ya pale akawekeza, akawa anaweka pesa yake mwenyewe, anatoa mfukoni, anaweka kwenye production ya kurekodi material za video, na baadaye akaja akafanikiwa sana, akampata Kenny na akawa anafanya kazi. Lakini inaonekana baada ya kutoka kwenye management yako iliyopita hapana video ambayo umeifanya na Kenny. Tunarudi tunakuuliza tena, nini kinaendelea hapo? Yaani tuko poa au ndo family life? Katika vitu tulivyouza Na ile tuliuza tulipe deni.
Yeah, bana mkorofi sana. Kiukweli mimi sina tatizo na Kenny na Zoom iko pale, watu wa shoot ni good company, watu wa shoot waendelee kushoot video.
Yeah.
Lakini sio iko private kidogo, sio zuri kuiaddress katika media kwa sababu huwezi jua ukiwa unazungumza mwenzio atalichukuliaje, anahisi labda unamwataki au atahisi kama da jamaa anataka kulipa, anadai kulipa fadhila.
Yeah, of course, yeah. Yeah, of course, yeah.
But mi naona tu kama ni kitu ambacho let's just leave it like that.
Ah, lakini ilikuwa inakuhusu, sio?
Zoom Production, yeah, of course iko na Zoom Production iko pale na sasa hivi imeupgradiwa, inaitwa Zoom Extra.
Okay.
Sio kitu kibaya. So unaweza ukashoot video.
Production tumepunguza.
Amina.
Well, mi nataka kufahamu Afro East pre-orders pale ukumbini, lakini pia na mauzo ambayo yanaendelea sasa hivi. Nataka ushare na sisi mapokezi yakoje, lakini pia mauzo yanaendeleaje if it's okay kushare na sisi.
Kama alivyosema JR kwamba katika entertainment mwaka huu hakijai kutokea kitu ambacho kimekuwa na impact kubwa sana. Sio kwa sababu yangu mimi au sio kwamba mimi nimeimba sana kuliko wasanii wengine. Ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, God is plan, lakini pia watu wameitikia sana kuja kunisupport. Unaona kabisa kama kijana anajituma na kufika sehemu.
Of course, of course, of course, of course.
So mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Mimi mwenyewe sikutegemea na sikutarajia kabisa.
Okay.
Sasa wakati tunaanza kuannounce kwamba naachia album, sikuwahi kufikiria kwamba itakuwa na impact kiasi hicho.
Mm.
Okay.
Lakini watu wameona kwamba huyu ni kijana wetu, acha tumsupport. So mauzo, yani kiukweli inafanya vizuri kwa sababu ngoma ziko number 1. Ukienda YouTube sasa hivi ngoma yangu na Mr. Blue ndio iko number 1. Ukiingia Audiomack ndio album ambayo ina trend, Spotify, so iTunes ina trend. So namshukuru Mwenyezi Mungu.
Oh yeah?
Okay.
Tuko vizuri yani.
Kwa